Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Kama mtakumbuka, mnamo tarehe 23 wakati Mheshimiwa Rais akizindua nyumba za askari wa Jeshi la Magereza Ukonga, alielekeza kufanyika kwa uchunguzi juu ya mkataba baina ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kampuni ya ROMS Solution Company Limited. Pia rejeeni maagizo ya Mheshimiwa Rais kwangu ya tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2020 wakati wa sherehe za kuapishwa kwangu kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Ikulu Dar es Salaam. Mtakumbuka kwamba aliniagiza kushughulikia suala la mkataba huu tata baina ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kampuni hiyo ya ROMS Solution. Na katika kushughulikia suala hili nilibaini kuwepo kwa hati ya makubaliano iliyoingiwa tarehe 22 Agosti mwaka 2019 kati ya aliyekuwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kampuni hiyo ya ROMS Solution Company Limited. Hata hivyo, makubaliano ilikuwa ni kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji yenye thamani ya Euro milioni 408,416,238.16 ambayo kwa pesa za Kitanzania ni zaidi ya trilioni 1. Kulingana na thamani iliyoainishwa katika andiko la mradi, mkataba huu ulikuwa ni mkubwa. Napenda kujulisha umma wa Tanzania kwamba serikali baada ya kupitia hati ya makubaliano baina ya aliyekuwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kampuni ya ROMS Solution, iliona mkataba huu ulikuwa na mapungufu mengi na kwamba hakukuwa na haja ya kuendelea na makubaliano hayo, kwani hayakuwa na tija kwa nchi, na hivyo serikali ikaamua kuvunja makubaliano hayo mnamo tarehe 12 mwezi Februari mwaka 2020. Kwa maelezo hayo, napenda kujulisha umma wa Tanzania kuwa makubaliano yaliyokuwepo awali kati ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kampuni ya ROMS Solution Company Limited hayapo na yalikwisha vunjwa na pande zote mbili kuridhia kuvunjika kwake. Aidha, baada ya kuvunjika kwa makubaliano hayo, hakuna hasara wala madai yoyote ambayo serikali inadaiwa au itadaiwa kwa sababu mkataba umevunjika na pande mbili zote zimekubaliana za mikataba. Lakini za msingi kubwa mbili, mkataba wote unaoingiwa lazima usivunje sheria za nchi. Lakini mkataba wote unaoingiwa lazima uingiwe na pande ambazo zina tunasema competent, yani kwamba pande ziwe zina sifa ya kuingia mkataba. Sasa kulikuwa kuna shida kidogo kwamba hata aliyekuwa anaingia ule mkataba, kwa maana ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Polisi, hakuwa na sifa ya kuingia jeshi la Zimamoto. Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hakuwa na sifa ya kuingia mkataba kwa mujibu wa sheria za nchi, kwa sababu sheria za nchi, kwa mfano, iko sheria ya misaada, mikopo na dhamana, ambaye mwenye kuweza kuingia mkataba wa aina hiyo na kampuni au na nchi nyingine ni waziri wa fedha. Sasa huyu kamishna jenerali aliingia huo mkataba, lakini hakuwa na sifa ya kuwa na nafasi ya kuingia mkataba. Kwa hiyo kulikuwa kuna kuvunja sheria za nchi, na ndiyo maana ilikuwa rahisi tu pia hata upande ule wa pili pia na wao ni kama vile huyu aliyekuwa anakuja kuingia huo mkataba hakuwa na power of attorney ya kuingia huo mkataba. Kwa hiyo pande zote kwa kuna mischief, lakini serikali kwa kuangalia ikaona mkataba huu hauna tija na unakwenda kuwatia Watanzania hasara kubwa, na pengine utekelezaji wake ulikuwa kinadharia sana, ikaamua kuamua kuvunja mkataba. Na upande wa wenzetu wa ROMS Solution na wenyewe wakaona hizo hoja zilivyo na uzito, wakakubali kwamba mkataba uvunjike, na kwa hivyo mkataba umevunjika na serikali haiwajibiki kulipa au kudaiwa kitu chochote.
Ukiangalia kipengele kwa kipengele ya mikataba unaviona vilikuwa kidogo tricky. Kiasi kwamba huu mkataba ingekuwa miongoni mwa mikataba ambayo ni mibaya kama ilivyo mikataba mingine ambayo Mheshimiwa Rais wetu Magufuli anajaribu kuisafisha. Na tuelewe kwamba mikataba hii mingi serikali ambayo imeingiwa siku za nyuma, leo hii ndiyo mateso ambayo wanapata Watanzania kulipa madeni na kuwajibika kuitekeleza mikataba ambayo haina tija na haibadilishi maisha ya Watanzania. Kwa hiyo hata katika mkataba huu ni katika spirit ile ile ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba mikataba ya hovyo katika kipindi chake hahitaji, hataki. Na huu kwa kweli hata huko baadaye ni kwenda kwa mkataba wa hovyo. Moto na uokoaji kama ilivyo katika maeneo mengine, hakuna mahala ambapo utakuta pako perfect panajitosheleza, lakini yapo ni ya kawaida ambayo yanaendelea kushughulikiwa. Lakini tuseme tu kwamba kwa yale maeneo ambayo tunayahitaji, maelekezo ya Mheshimiwa Rais yamekuwa kwamba tutumie kiwanda cha Nyumbu katika kufufua magari, lakini pia hata kutengeneza, kwa sababu Nyumbu wana uwezo wa kutengeneza magari ya kuzima moto, na wametupeleka mpaka kwenye maonesho wakati wa sherehe zile za zilikuwa sherehe za uhuru, miaka 58 ya uhuru, watuonyesha magari ambayo wanatengeneza na yanarusha maji, yanazima.
Miaka 58 ya uhuru.
In essence, kuzima moto ni kuzima moto kwa kutumia maji tu, na hasa vifaa hivyo vilikuwa hivyo. Ukiondoa masuala mengine ya training ambayo tunavyo vyuo hapa vinafundisha. Kwa hiyo mimi nadhani mkataba huu ulikuwa unatupeleka kwenye gharama kubwa wakati mambo haya, na katika wakati huu ambapo rais wetu anahimiza ujenzi wa viwanda, kimsingi lazima tumewekeza na serikali imekubali kutoa pesa ya kuwapa wenzetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwenye kiwanda kile cha mitambo na magari cha Nyumbu, na sasa hivi tunatakiwa kupeleka tu quotations za hizo pesa tunazotakiwa kulipa ili waanze kutengeneza na kutengeneza magari kwa ajili ya kuzima moto ambayo tutayasambaza nchi nzima. Huo ndio uchumi wa viwanda. Lazima tuhakikishe kwamba vile tunavyoweza kuvifanya tunavifanya, na huo ndio msingi ambao Mheshimiwa Rais wetu anataka kutupeleka na nchi anataka ielekee katika mwelekeo huo, kuliko kuingia mkataba wa kuleta mavitu vitu hapa alafu mengine yangekuwa hata pengine hayana kazi ya kufanya. Lakini tunajua Nyumbu wana uwezo na wametuonesha, na tunadhani tuwekeze huko, na ndio maana fedha itaanza kutolewa na serikali imekubali, na tunatakiwa tukupeleka kinachohitajika ili Nyumbu apate tuweze kuzalisha magari ya kuzima moto.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.